Baada ya kuvua kile kitambaa ndio nikakuta niko porini. Yaani kila nikigeuka naona miti. Kitu cha kwanza nililia sana. Nililia mno na nikafanya maombi. Kosa langu ni lipi? Nilijihoji. Mimi kwenye hii nchi nakosea wapi? Na kama nakosea, sikuna mahakama, sikuna polisi. Kwa nini nafanyiwa hivi? Kwa nini nafanyiwa hivi kwenye nchi hii? Nchi ambayo inadaiwa ilipata uhuru. Baadaye nikaanza kufikiria namna gani nitapata msaada. Nianza kusikia miungurumo kama ya magari. Kwa nikahisi niko karibu na barabara. Sasa kila nilipojaribu kuwasimama naanguka. Sababu mguu ulikuwa mbovu, sina nguvu, sijala na sikujua kama ile ilikuwa ni siku ya tatu au ya nne, najua ni siku ile. Kwa nikawa na move kwa kutambaa. Naweza kusimama nikatembea hatua mbili nikaanguka. Mpaka nilipofika eneo la barabara. Nimefika barabarani, nilikaa zaidi ya lisaa nikiomba msaada. Hakuna gari iliyosimama. Nilikuwa nimelala barabarani karibu na barabara, nafanya ishara ya mkono kuomba msaada. Magari yalikuwa yananipita. Nilikuwa najisikia njaa, nilikuwa najisikia kiu. Nilikuwa nahema kwa shida. Baadaye magari yote hayakunipa msaada. Nikakata tamaa. Kuna muda niliona pikipiki nakuja kwa mbali. Nikatoa ishara kuomba msaada. Bahati nzuri yule wa pikipiki hakuwa spidi, sababu hilo eneo ni mteremko na ni porini, hakuna nyumba za watu. Yule wa pikipiki alipaki pikipiki kabla hajafika nilipofika mimi, umbali mfupi sana kama mita 100 au mita 50. Baadaye nikamwambia naomba msaada, nikawa natoa sauti lakini haina nguvu sana. Baadaye alivyosikia akaangalia upande wa chini akaona kuna mtu yuko pembeni mwa barabara amelala. Yule bwana akachukua pikipiki yake akasogea, ambao kwa maelezo yake alivyokuja hospitali anasema kilichomfanya asimame pale, alimuona nyoka anavuka. Hilo eneo lina nyoka hatari. Na mimi najiuliza kwa nini sikung'atwa hata na nyoka? Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mungu ni fundi. Mimi nilikata tamaa kuishi tena duniani. Na mara ya mwisho niliomba sala apokee roho yangu. Lakini nimesurvive. Aliona nyoka akawa anamkwepa nyoka. Kwa wakati wa kumkwepa nyoka akamkwepa, sasa hakujua aizo huyo nyoka ameingia kwenye pikipiki au kwenye yale matairi au yuko wapi. Kwa hiyo akalazimika apaki mbele ili aone kama yuko salama. Ndio akasikia sauti yangu. Akaja pale. Akanihoji, wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Mdude. Naitwa Mdude Nyagali. Akasema sikufahamu. Nikamwambia brother, naomba msaada. Hata kama unifahamu, naomba msaada. Msaada wako nao uomba. Kwa Sababu sijui hapa niko wapi. Akanambia hapa huko Inyala. Nikamwomba Mungu kwamba naomba huyu mtu arudi. Baada ya muda mchache alirudi wakiwa watu wawili. Yule aliyerudi naye akawa anamwambia, wewe umjui huyu? Huyu si ndo Mdude ametekwa, alitekwa. Atangazwa kwenye redio, kwenye televisheni, si kwenye magazeti. Ndio yule mtu akawa anakuja kuninyanyua kwa nyuma, wakasaidiana, wakanipakia kwenye pikipiki, tukakaa mshikaki, mmoja akawa amenishikilia nyuma. Akanipeleka paka kwa mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kumaliza ile poli, tunaanza kile kijiji, akanipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Waliponipeleka, kwa sababu nilikuwa sijiwezi, na hema kwa juu sana. Yaani na hema mpaka natoa sauti fulani hivi. Yaani kama vile pumzi sijui imeisha, najisikia njaa, najisikia kiu. Kitu cha kwanza ni omba maji. Yule mwenyekiti wa kijiji alivyotoka, kwa sababu nilikuwa nimelazwa nje ya baraza lake wakati wanamgongea. Alivyotoka tu, mimi nikawa wanasema anaomba maji. Mwisho wa siku wakasema umekula, kwa sababu sikujua kwamba ni siku ya tatu siku ya nne tangu nimepotea. Nikajua ni siku hiyo hiyo. Nikamwambia mimi nimekula jioni ya leo, nikijua ni siku hiyo hiyo. Umeona? Wakaambia wewe umepotea tangu Jumamosi. Tusimpe maji kwanza, tumtengenezee uji. Nikawaomba sana, wakasema basi tumpe maji kidogo sana, ambapo walijaribu kunipa maji kidogo yakanikaba tumbo. Wakalazimika tena wanilaze, waanze kuchemsha maji ya moto. Wakachemsha maji ya moto, wakaninywesha, wakaweka na sukari, wakaandaa uji kabla hawajaanza na taratibu zingine zozote. Wakaanza kuninywesha uji huku na hema kwa shida, makamasi yanatoka, wamenilaza chini. Baada ya kuninywesha uji wakanilaza. Baada ya dakika 20 ngapi, nilipokuwa kidogo na wafadhali, ndo akaanza kuniuliza. Nikamwambia yule mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu alikuja yeye na wenye vitu wa vitongoji wawili, toeni taarifa polisi, kwa sababu nyie ni viongozi wa kiserikali, na toeni taarifa kwenye chama, lakini muhakikishe viongozi wangu wa chama wanapata taarifa. Basi yule mwenyekiti wa kijiji alikuwa na namba ya diwani wa Mbalizi huko wa Chadema. Kaambia mimi sina namba za viongozi wa Chadema, lakini na namba ya diwani wa Mbalizi. Alisema ni ndugu yake. Ndo akampigia. Kwa bana, huyu Mdude ameokotwa huku, tumemuokota huku. Yule diwani wa Mbalizi ndo akaanza kwa taarifu chama. Taarifu chama, kwa taarifu polisi. Mwisho wa siku viongozi wa chama wakaja kule pamoja na gari, wakanichukua. Wakanipeleka kituo cha polisi Uyole, baadaye nikapelekwa Central, na baadaye wakati polisi wanahangaika na PF3 wakasema apitilizwe hospitalini kwanza. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa rufaa. Sasa moja ya vitu ambavyo vinashangaza ni kwamba paka napoteza fahamu sikuguswa maeneo mengine yoyote ya mwili zaidi ya kupigwa kichwa. Lakini wakati napata fahamu nilikuta nina alama mikononi. Hizi alama mnazoziona hizi. Hizi alama ambazo wataalamu wanasema ni pingu. Sikuwa nazo. Sasa nadhani sijui nilivyopoteza fahamu ndo nifungwa hizi pingu, kwa sababu wataalamu wanasema zingekuwa kamba zilipaswa kula mpaka kwenye nyama. Sasa hizi ambazo zimekula kwenye engo za mifupa ni chuma, hizo ni pingu. Cha pili kabisa ni kwamba nilikuwa na wallet ambayo hiyo wallet ilikuwa na vitambulisho vyangu Pamoja na hela, sikulikuwa na 10,000 nadhani, 10,000 noti. Lakini yule mwenyekiti wa kijiji wakati wananithachi walikuta nina vitambulisho tu na havipo kwenye wallet. Lakini baadaye wakati napelekwa hospitalini wakakuta mgongoni nina vidonda. Kitu kingine mpaka napoteza fahamu, sikuwa na shida ya mguu sana. Huu mguu ulikuwa na shida tangu nilipopigwa na polisi mwaka 2016. Lakini ulikuwa umerecover, naweza kutembea vizuri. Lakini nikakuta huu mguu una shida. Lakini chini ya miguu yote miwili, misuli ya nyuma, nikawa najisikia maumivu. Baada ya kukagua pale hospitalini wakakuta kuna alama. Maana yake walikuwa wanapiga sio na virungu, wanapiga yani kuna alama nyeusi kama damu imevilia kwa ndani, ambayo hiyo misuli mpaka sasa hivi inanisumbua. Maana hivyo nilifanyiwa nikiwa nimepoteza fahamu. Sasa sijui nilifanyiwa nini vingine nikiwa nimepoteza fahamu. Maana yake walifanya kila chochote kile ambacho waliona wao ni sahihi kwao.